Mimi nimesoma, naijua sayansi na namjua Mungu pia, lakini naomba wanasayansi mniambie majibu ya haya maswali kama mnayo.
Hakuna mtu ambaye hautakufa.
Mniambie jibu la swali kwamba hivi ni sayansi gani inayoweza ikaelezea nini kilichotokea hapa katikati?
Dini, siasa, elimu zinaingiza ukatili.
Sayansi inaweza ikaelezea nini kilichofanya Tanzania kuwe kuna vifo vichache vya korona ukilinganisha na nchi nyingine.
Sasa twafurahia kufa kwa Waafrika wenzetu,
Nini kilichosababisha?
na tukiwa tumefundishwa na dini kwamba Mungu amepiga,
Ni kweli ziko nchi nyingine zina vifo vichache, lakini naomba mniambie nini kilichosababisha, nini kilichosababisha nchi kama Uganda mpaka sasa hivi kuwe kuna lockdowns na Tanzania hakuna lockdowns, na watu wanaishi kwenye masoko wanaandamana na vitu vinaendelea kama kawaida, na hakuna watu ambao unasikia ni vifo vya corona.
lakini tuonane kwa hakimu wa mwisho, wote tutakutana huko.
Kama vifo vilikuwepo statistics toka hata kabla ya corona. Sayansi gani inaweza ikaelezea epidemiology ya disease kama hiyo? Kama kuna mwanasayansi anipe majibu, yani popote pale alipo anapoisikia hii clip anipe majibu, anitumie message WhatsApp, anitumie message ya kawaida. Namba zangu ni 0620671231 au message ya kawaida unaweza ukatuma message ya kawaida ukatuma namba ya Voda 0745965125. Kama watu wanavyoenda na magari maeneo mbalimbali wanahamasisha chanjo, mimi nasema siogopi hatari ya aina yoyote. Nasema watu au Watanzania, mtegemeeni Mungu pekee ambaye alitupitisha kwenye mawimbi mbalimbali ya korona na hatukufa. Wengine hata tumeumwa na tumepona bila kutumia kidonge chochote.
Tumeletewa dini pamoja na demokrasia, hivyo
Mungu anaweza kutuokoa. Kama watu wanavyopita na magari kuhamasisha chanjo maeneo mbalimbali, mimi nasimama kusambaza klipu hizi.
vimetugawanya.
Wa kunikamata nikamate, wa kunifunga anifunge, wa kuniua niue.
Kufa kwa Mwafrika mwenzetu ndiyo tunaita Mungu kamupiga,
Nasimama kutangaza klipu hizi ya kwamba Mungu anaweza kutuokoa. Ni kweli sayansi ipo, ni kweli dawa zipo, lakini sayansi ya kuwaua watu au sayansi ya kuwapoteza, hiyo hatukubaliani nayo.
hasa yule anayetenda wema, ndiye tunamwita dikteta,
Mimi nasimama kuhamasisha watu ya kwamba watu wakisimama kwenye haki, watu wakisimama kwenye haki wanaweza kuwa salama siku zote za maisha yao.
anayesababisha watu watende wema,
Hivyo wale ambao wanaweza wakakimbilia chanjo ni wale ambao wamemkataa Mungu, wamekataa maisha safi, wale walevi walevi, wavuta bangi, malaya malaya, vibaka vibaka, hao wakimbiliage tu chanjo.
tunamwita Freemason. Maandiko yanasema Mungu afariki kichwa kwenye lakini sisi tunafurahia kifo cha Waafrika wenzetu, tumekuwa wanyama, kwa sababu ndio ushawishi wao.
Lakini wanaomwabudu Mungu halisi, maisha ya haki, huyu Mungu ni uzima, na huyu ndio Mungu ambaye anaweza akaelezea nini kilichosababisha tusife, kwa sababu yeye yuko juu ya mambo yote, na aliyoshindikana kwa wanadamu yanawezekana kwa Mungu.
Dini, siasa, elimu ndizo zimetujaza roho hiyo.
Nisaidie kusambaza klipu hii, na anayeweza kuelezea kwa nini Tanzania hatukufa kuliko nchi nyingine, au nini kilichotulinda na mawimbi yote ya korona. Hata sasa chanjo zimekuja, waliochanjwa ni wachache tu, lakini bado tuko salama. Anayeweza kuelezea atume ujumbe kwenye WhatsApp au kwenye message za kawaida. Na yote anayetaka kunitafuta kwa hatari yoyote au anayetaka kunitafuta kwa kusudi lolote anitafute. Mimi niko Dar es Salaam Kigamboni. Kwa hiyo kama ni defender polisi, kama ni chochote kije kunichukua, sikimbii, kwa sababu nina uhakika na Mungu nayemzungumza ana majibu ya kila kitu kinachoeleza ugonjwa wowote.
Fariki wanayependa ushoga wazi wazi
Hakuna mamlaka, hakuna ufalme, hakuna chochote kinachoweza kuzidi Mungu huyu.
na makusudi mabaya ya Waafrika kuangamizwa ama kufariki kwa mtu aliye na.
Nikutakia wakati mwema, nisaidie kusambaza hii clip.